Mambo vipi mdau wa Nje ya Box TV, uhali gani? Najua kabisa, natumai pia uko mzima wa afya njema na imani pia weekend yako iko fresh kabisa. Sasa moja pia kati ya taarifa ambayo weekend hii imeshika gumzo kubwa sana na imetembea zaidi kwenye jukwaa la kijamii yani Instagram ni hii ya kumhusu msanii Rayvanny baada ya kuposti show ambayo ameperform weekend hii pale katika maeneo fulani vya pembezoni kabisa mwa Ulaya, lakini pia mwanzoni kabisa mwa Mashariki ya Kati. Yani hii ni nchi ambayo ipo Ulaya lakini kabisa ni pembezoni mwa Mashariki ya Kati kule, yani Middle East. Ni nchi ambayo inaitwa Albania. Sasa Rayvanny aliposti moja pia kati ya video clip ambayo alikuwa akifanya performance pale katika nchi ya Albania, ambapo kwenye huo ukumbi, yani kwenye hilo jukwaa ambalo alikuwa amepanda lilikuwa limehudhuriwa na watu takriban 30,000. And of course pia watu wakaanza kusema kwamba amekuwa ni msanii pekee yani kutoka nchini Tanzania kujaza watu kivile, na hakuna msanii mwingine kutoka Bongo ambaye amewahi kufanya hivyo. Taarifa imetembea ni kwamba ile show ilikuwa ni ya msanii Rayvanny kutoka hapa Bongo TZ, na baadhi pia watu wakakandia kwamba for sure ile ilikuwa ni show ya Rayvanny binafsi, ambao pia baadhi ya au moja kati ya mtu ambaye amefanya kama watu waamini kwamba kweli ilikuwa ni show ya Rayvanny ni Mwijaku, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba Rayvanny, wewe ni mkubwa sana, achana na kujikombakomba kwa Mwambino, hakuwezi wala hatokusaidia kitu. Hizi level hajawahi kufika kwenye nchi za watu. Albania umeisimamisha nembo na bendera ya Tanzania, umemwacha mbali mbali sana sana sana. Tangaza kambi ya upinzani rasmi, uiokoe Bongo Flava kama anavyofanya mfalme kwa sasa. Ni moja pia kati ya kile ambacho Mwijaku ni kama alikikoleza kwamba for sure, yani kiukweli kwamba ile ilikuwa ni show ya msanii Rayvanny, kwamba ilikuwa ni tamasha ambalo ameliandaa Rayvanny mwenyewe. Sasa ukweli ni kwamba ile haikuwa show ya msanii Rayvanny. Naomba unielewe vizuri kwamba ile haikuwa show ya msanii Rayvanny, ila Rayvanny alikuwa amealikwa tu kwenda kufanya performance au kutumbuiza kwenye hilo tamasha. Hili tamasha ni la msanii kutoka hapo Albania ambaye anaitwa Noise. Anafanya tamasha pale katika nchi yake mama, yani nchi ambayo amezaliwa ya kuitwa Albania, na tamasha hilo pia alikuwa anafahamika kwa jina la Alpha Show. Ni moja kati ya tamasha ambalo msanii Noise ameliandaa kwa nguvu zake, lakini pia amealika baadhi ya wasanii, mojawapo alikuwepo kutoka Bongo TZ. Hapa sana mzungumzia Rayvanny. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi ukinoti kwamba ile haikuwa show ya Rayvanny, wala Rayvanny hajaingia kwenye rekodi ya kuingiza watu wengi sana kwenye nchi ambayo inasemekana hakuna mbongo yoyote ambaye amejaza kiasi kile. Kwa hiyo Rayvanny ile haikuwa nguvu yake binafsi, ila ilikuwa ni nguvu ya huyo jamaa ambaye alikuwa ameandaa tamasha. Jamaa anaitwa Noise, of course pia anatoka nchi ya Albania na show yake ilikuwa inaitwa Alpha Show. Kwa hiyo taarifa ndivyo namna ambavyo pia nimekufahamisha, na inabidi pia uchukue na kujua kwamba Rayvanny ni mmoja pia kati ya msanii ambaye amewakilisha nembo ya Bongo TZ kutoka katika hiyo nchi Albania, lakini sio kwamba ilikuwa ni tamasha lake, ila alialikwa kwenda kuwakilisha 255 kutoka kule nchi ya Albania. Kwa hiyo hiyo ndivyo namna ambavyo pia nimeona nikufahamishe katika moja kati ya taarifa ambayo pia weekend hii kama imetembea sana kuonyesha kwamba Rayvanny kafanya bonge moja la performance, Rayvanny kaandaa tamasha kubwa huko Albania. Kwa hiyo ichukue hii, lakini pia endelea kuiamini Nje ya Box TV kama sehemu pekee ambayo inakupatia taarifa zote ambazo zimesheheni ujazo wa kutosha. Make sure una turn notification on ili pia kupata taarifa zote ambazo kufahamisha kila wakati, lakini pia nenda pale Instagram na Twitter tu search kama Nje ya Box TV, utakuwa umetisha sana.